Naitwa Kubodola Idrisa Ambali, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Nakapanya niliyopitia kwenye chama cha wananchi CUF kata mama, na ni makao makuu ya tarafa ya Nakapanya. Katika tarafa kongwe za wilaya ya Tunduru ni miongoni tarafa ya kwanza kati tarafa ya Nakapanya. Kweli kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu na hasa kwa ujio wa makamu mwenyekiti wa taifa, mheshimiwa wabunge, lakini pia na timu mzima ya ngazi ya taifa. Niseme kiuhalisia wa chama CUF kiujumla, Tunduru tunaamini kwamba ndio ngome ya CUF. Kwa nini tuseme ngome ya CUF? Kwa sababu Tunduru ndiyo tumepokea CUF na mpaka sasa tuko sahihi na CUF tunayo na CUF inafanya kazi. Lakini hapa kati kutokana na matatizo ambayo kidogo yalijitokeza, maana chama kiliumba na hasa kwa viongozi wetu wakuu, maana paka hapa ametengeneza CUF Maalim na CUF Lipumba, lakini kwa sisi wana Tunduru hilo hatukulijali kwa sababu sisi wana CUF tumeifuata CUF, hatujamfuata mtu. Kwa hiyo sisi CUF ya Tunduru tupo CUF ya Tunduru, yani CUF kama CUF. Atakayekaa madarakani tunamthamini kama kiongozi wetu na tutamtii kama kiongozi wetu. Kwa hiyo haijali kama mheshimiwa mwenyekiti amekuwa mheshimiwa Lipumba ama katibu amekuwa Maalim Seif, hata kama alivyotoka Maalim Seif, nadhani kwamba wale wenye CUF asili, CUF iko vizuri na wapo ambao wamebaki. Ni wachache tu ambao walikuwa wameona tu kwamba wao wana sababu ya kumfuata mtu, wameondoka tu watu kama wanne hivi wamekwenda kwenye CT, lakini ni watu ambao tuseme kwamba hawakuiva kiumakini kama CUF. Lakini kiuhalisia hiki chama kipo vizuri na matarajio yetu kwamba tulikuwa nacho, kwa mfano kwenye kata ya Nakapanya hii tulikuwa na vijiji 7, vijiji 6, vijiji 5 vyote tumechukua serikali ya vijiji, chama cha wananchi CUF na vitongoji vyote. Lakini pia mheshimiwa diwani na mimi pia nimepatikana kwenye chama cha wananchi CUF, na mategemeo yetu kwa sasa kwa kuwa CUF tuna waheshimiwa wa madiwani kwenye halmashauri ya wilaya Tunduru 16. Maana tulikuwa 17, mmoja kaondoka.
Tunduru nzima.
Tunduru mzima tuna waheshimiwa madiwani 17.
Okay.
Lakini pia mategemeo yetu tukiwa tulitoka kwenye wajumbe madiwani watano. Tulianza na diwani mmoja, mwaka uliofuata tukawa na madiwani watano, mwaka tuna madiwani 17. Na mategemeo yetu chama cha wananchi CUF kwamba uchaguzi wa 2020 tunataka tuchukue halmashauri yote ya wilaya Tunduru, lakini pia tuwe na mbunge ambaye atakayeweza kutokana na chama cha wananchi CUF. Tulipata mbunge, lakini kwa mambo madogo madogo tu ambayo ya kiulinzi, juu ya ulinzi wa kura ndio kukaa vizuri, lakini kwa sasa tumejipanga vizuri chama cha wananchi CUF na tuko vizuri, tutasimama vizuri, tutalinda haki zetu vizuri, haki za wananchi, ili tutetee maslahi ya wananchi na tuhakikishie wananchi kwamba kile wanachokifanya na sisi tuko imara kukilinda.
Kuna watu wana hofu kuhusiana na uchaguzi huu wa serikali za mitaa 2019 ambao muda sio mrefu tunaingia kwenye huo uchaguzi, lakini uchaguzi mkuu wengi wanasema kwamba CUF haitafanya vizuri kwenye huo uchaguzi. Wewe unazungumziaje? Unauonaje huu uchaguzi?
Kwanza ni watoe hofu wale ambao wanakuwa na wasiwasi kwamba huu uchaguzi hautakuwa vizuri, CUF tutashindwa. Matatizo madogo madogo ambayo kwa nini wanakuwa na lile wazo, kwa sababu CUF vyama vyote vya siasa havijaruhusiwa kutokana na mfumo dume wa Mheshimiwa Rais huu wa CCM kwamba waruhusu kufanya mikutano ya vyama vingine. Kwa hiyo wananchi walizoea kwamba wanapotuona kwenye mikutano mara kwa mara ya kisiasa, na wale wanakuwa na tunawajengea imani vizuri na wanaamini kwamba chama kipo, lakini tuhakikishie kwamba uchaguzi unaofika kwanza tunatetea vile vitu tulivyokuwa navyo, lakini pia tunaviongeza vile vitu ambavyo vilitutoka kwa makosa madogo madogo. Kwa hiyo waondoe hofu, na sisi nadhani kwamba CUF itafanya vizuri na CUF ina watu wenyewe na CUF bado iko imara na watu wanakipenda sana chama, kwa sababu hata wale viongozi wachache waliopewa dhamana ya kuongoza kwenda serikalini, wao niseme kwamba wanafanya vizuri, kwa hiyo watu wana imani na wao viongozi wanakutana na CUF.
Unazungumzia mikutano ya hadhara, si ndio?
Mikutano
Sasa tunafahamu kwamba serikali imezuia mikutano ya hadhara, lakini ilitoa fursa kwa vikao vya ndani watu waweze pia kufanya. Kwa upande wa chama chenu, upande wa Tunduru kwa ujumla, mnafanya pia hivyo?
hivyo sisi tunafanya, na kwa kuthibitisha hivi kama unavyoona hata leo hapa tuko kwenye vikao vyetu vya ndani na tuko hapa ndani tunafanya mikutano yetu ya ndani, ndio imetuwezesha kufanya hata chaguzi zote na mikutano mingine ya kuhamasisha chama, ndio imefika watu na tunawarudishia matumaini ya kuona kwamba chama kipo. Mikutano ya ndani tunafanya.
Okay, time yako Naamini kwamba profesa na viongozi wengine wa chama cha wananchi CUF ambao labda leo hawajafanikiwa pia kufika hapa wanakuangalia sasa hivi, unashauri nini ndani ya chama? Nini kifanyike kufanya sasa ile CUF ambayo watu wengi walikuwa wanaitambua zaidi, CUF ambayo ilikuwa ina nguvu kubwa zaidi, iweze kurudi katika nafasi yake ile ambayo watu wanaitarajia zaidi?
Mimi ushauri wangu kwanza niombe uongozi wa CUF Taifa uweke mshikamano. Yaani wawe na upendo, waweke mshikamano. Mshikamano ambao kwamba kila kiongozi afanye wajibu wake na ajue kwamba yeye sasa yuko kwa ajili ya chama cha wananchi CUF. Lakini pia niombe uongozi wa CUF Taifa, niombe mheshimiwa mwenyekiti Profesa Ibrahim Lipumba kwamba hebu atengeneze ratiba vizuri ya kutembelea mikoani, kutembelea wilayani, kwenye majimbo, kwenye vijiji, kwenye kata, ili kuwarudishia wananchi na wanachama matumaini kwamba CUF bado ipo. Nadhani kwamba kwa kuwa mikutano ya ndani, vikao vya ndani tunafanya, tunaruhusiwa, basi hata watakapofika tuna uwezo wa kuruhusiwa kufanya mikutano ya ndani. Lakini pia hata kwa yale maeneo ambayo kwamba tuna viongozi wa serikali, nadhani kwamba tunaweza kuchukua nafasi nzuri ambayo itakayoweza kufanya. Kwa hiyo ushauri wangu kwamba tushikamane kwa pamoja kwa ajili ya CUF yetu, na sisi tunakubali uongozi uliokuwepo, lakini pia uongozi utengeneze programu ya kuweza kutembelea kwenye maeneo yote kuwarudishia imani wananchi.
Shukrani sana.
Asante.
Chama, tuimbe chama, chama cha CUF, chama kinasonga mbele. Chama, chama, oh chama, kama cha CUF, chama kina.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.